Ambatana nao. Sisi kwa muda mliotuacha tumefanya kazi yetu kama mlivyotoa maagizo, na tunashukuru kwamba tumefikia mwafaka. Kwanza tumejaribu kuona kama ulivyotoa maelekezo yako, ile kamati yetu ya amani yenyewe ilikuwa ni ndogo kwa sababu ilikuwa haina wajumbe wa kina mama, lakini kama jumuiya ya maridhiano inayo wajumbe wa kina mama. Kwa hivyo automatically kwamba hii jumuiya ya maridhiano ina wajumbe wengi kuliko ile kamati ya amani. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba sisi ndiyo jumuiya ya maridhiano na amani. Lakini la pili, tumeenda mbali vile vile kwa maagizo yaliyotoa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tupate mjumbe mmoja wa atakayewakilisha mkoa. Wajumbe wametoa rai zao nyingi, tumejaribu kuangalia, lakini rai ambayo imeonekana ina nguvu zaidi kwamba tupate mwakilishi mama mmoja ambaye yeye ndio atawakilisha mkoa, kama tulivyomuona mama huyu ameambatana na kina baba hawa kuja wilayani, na sisi tunajua, na sisi tukasema kwamba apatikane mama mmoja awakilishe mkoa.
Yeah. Yuko salama. Yeah, yuko salama kabisa. Yeah.
Lakini pia katika rai zilizotolewa nimefurahi kwa sababu kweli haya ni maridhiano, kwa sababu mchungaji pale na ni mwakilishi wa mkoa, mchungaji Kagoma, yeye amempendekeza mama mmoja huku upande wa Waislamu ndio awe mwakilishi. Lakini pia ikaonekana tuangalie knowledge yake, tuangalie uzoefu, tukaona huyu afisa ardhi mstaafu yeye anaweza akashika nafasi hiyo. Lakini pia nikasema mimi hapa kwamba mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wilaya ya Kahama, yeye ndiyo mwenyekiti wa kamati ya fedha BAKWATA taifa. Hebu angalia, sio mkoani, ni wilaya. Kwa mama yawezekana akaenda mkoani, lakini ikakupendezeni nyinyi akawa mwakilishi wetu wa taifa.
Mmefanya kazi kwa weledi mkubwa na tunawapongezeni sana, na sisi tunapokea kamati hiyo.
Asante.
Na baada ya kikao hiki sasa, na imani mtaongozwa jinsi ya mtapewa fomu ya kujaza viongozi wa wilaya ili zile nakala ziweze kutufikia sisi. Niseme tu kwamba serikali yetu imeamua kutuheshimu viongozi wa dini mbalimbali. Simeamua.
Ndio.
Sasa kwani ndio imeamua na kutuheshimu katika maana kwamba sisi ni sehemu ya wananchi, na sisi tulioko hapa ni sehemu tu ya viongozi wa dini. Na ndio maana nasema kwamba ukipewa nafasi uitumie vizuri, kwa sababu kama wewe ni shehe, wewe sio shehe peke yako, una mashehe wengine. Kama wewe ni mchungaji, wewe sio mchungaji peke yako. Kama wewe ni mama, wewe sio mama peke yako, wapo wamama wengine. Lakini umepewa dhamana hiyo ya kuitwa na ukalie hiyo nafasi kwa niaba ya wenzako. Serikali yetu ikitaka kuita madhehebu yote, si ndio, ya Kikristo na madhehebu yote ya Kiislamu na mila mbalimbali, nafikiri itakuwa ni kazi sana.
Ndio.
Ni rahisi sana kutuita sisi na sisi tuwawakilishe vizuri wenzetu, tutafanya kazi vizuri, kwa sababu ni forum nzuri, ni forum nzuri kwa sababu viongozi wengine wa dini wanasubiri Idi ndio watukanane na serikali, wanasubiri Christmas wageuze madhabahu kutukanana na serikali.
Sahihi.
Lakini umepewa forum hii kuleta mawazo yako, kuombea viongozi, kuombea serikali, kutoa maoni yako kwa wazi, na mlango imefunguliwa. Kwa hiyo mimi nasema ni fursa nzuri. Kama mtu mwingine anapata mashaka, anakuwa haelewi, Atakuwa haelewi kwamba amepewa fursa gani. Kwa hiyo mimi niwapongezeni sana kwa utulivu wenu, na ina imani kwamba wilaya yetu ya Kahama kutokana na umoja wetu huu, sidhani kama kutakuja kutokea kutokuelewana juu ya dini na wananchi. Lakini pia tunapewa nafasi ya kushauri watu viongozi na watu wa kawaida ambao wana matatizo. Kuna makesi mengi yamerundikana mahakamani kule, mengi sana. Lakini pengine kamati ingefanya kazi vizuri, ingekuwa labda tunamaliza hata nusu yake sasa. Tunafanya maridhiano. Kwa hiyo makesi mengine hata yanaharibu tu uchumi wa nchi, yanaharibu familia, yanaharibu. Lakini tungekuwa nafasi nzuri ya kusema bwana, sisi tumekuita hapa, hii kesi utapoteza familia, utapoteza nafasi, utapoteza hii, tunakushauri sisi mfanye maridhiano.
Kwenye chombo hiki itaweza kupunguza vitu vingi. Moja, itapunguza hata yale mauaji ya ndani ya ukoo, kukatana mapanga na kadhalika. Lakini pili, kudhulumiana, kwa sababu wakati mwingine sheria ni sheria. Mtu anaweza kafikishwa mahakamani akashinda kisheria, lakini uhalisia sio yeye mwenye haki. Tunaweza tukakubaliana kwa hilo. Kwa hiyo chombo hiki kuundwa na serikali kuanzia ngazi ya taifa kusema kwamba chombo hiki kiundwe, imeona mbali na imeona ni vema chombo hiki ambacho kina viongozi mbalimbali, na uongozi wenu ni uongozi ambao umetukuka. Nasema umetukuka kwa sababu ni wachungaji, ni maaskofu, ni mashehe, na watu wanaamini kabisa mna watu, hali kadhalika kama serikali ilivyo na watu. Sasa serikali kwa kupitia chombo hicho imedelegate power, imedelegate vitu ambavyo ingeweza ikafanya kama mkuu wa wilaya, mkafanya nyie. Kwa hiyo umuhimu wa chombo hiki ni muhimu sana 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 sana, na kwa mtazamo wangu ni kwamba kitapunguza malalamiko na kesi ambazo zinarundikana, lakini pia itajengea wananchi wetu furaha na amani katika familia zao. Nje na mbali na migogoro ya ardhi, tuna migogoro mingi ya madeni. Watu wanadaiana, wanafikishana, mengine hata ya utumishi, wanaajiriwa, wanakimbia kwenye ofisi za kazi na nini. Lakini kama chombo hiki kipo na wananchi kweli wakakielewa vizuri, kwa kweli itapunguzia serikali, hasa mahakama zetu na vyombo vingine kama mabaraza ya ardhi na nini, kupunguzia mzigo. Na kwa kweli baraza la ardhi, tuseme baraza, chombo hiki ambacho kimeundwa, ambacho kina leo mnakisimika kwa Kahama, kwetu tunaona kwamba ni faida na itakuwa faraja, italeta ahueni kwa mabaraza yetu ya ardhi, lakini msongamano wa watu kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukifika pale kwa mkuu wa wilaya siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa utashangaa fomu zimejaa. Mimi kwa nafasi yangu niko pembeni nje ya ofisi ya mkuu wa wilaya, ni afisa tarafa, lakini unakuta inabidi wakati mwingine niambie bwana, hawa watu vipi? Hebu wengine njoo tusaidiane. Dasi anambia njoo tusaidiane kupunguza hawa wanaotoka kwenye eneo lako, wasikilize kwanza ndio waje mlangoni kwangu. Ni kero. Kwa hiyo chombo hiki ni muhimu sana, na ninaomba kwa kweli tukibebe vizuri, kwa sababu chombo hiki tuna imani kitashauri wananchi vizuri. Ni chombo ambacho hakitahitaji rushwa, hakina rushwa. Ha? Hakina rushwa, ni chombo kizuri. Maeneo mengine yalalamikiwa rushwa, rushwa, mimi nadhulumiwa kwa sababu ya rushwa. Mwenzangu ana hela, labda ametanguliza hela, lakini kwa nyie tuna imani kwamba mtaweka wananchi wetu vizuri.